Wa na siku moja utapenda kujenga mega church, lakini hiyo pengine ni after 2 years or 1 year.
Yes, yeah.
Kuna mambo ambayo yanakuja barabarani, the 30,000 uli 30,000. Kwa hivyo nyumba, watoto, katiza. Je, ukiwa na uke wangu, lakini ikiwa pesa kidogo ni kusurprise juu pesa yote tulimaliza mwisho wa mwezi. So ili tumalize issue ya finance, do you think marriage for real, sasa utuambie tu kweli kabisa, marriage inazuia ile financial watu kuplan, kujipanga, kwa sababu freedom inakatizwa?
I think nikisema story ya kuwa honesty, kwa honest na mambo ya pesa, what I mean exactly is that people are money into something. I believe that there is an allowance of what are we working on as a marriage? How much does it need? If you know how much it's required, you will set up. Hata ukifanya budget kuna kuanga na miscellaneous. You put money aside that for emergency, for maybe unaweza na mali uone kiatu mzuri ubuy. So but this money, maybe we are building or maybe we are buying a property. But after we are done, then unaona kwamba something else tumepangia pesa lakini si haimaanishi so utakufa kwa barabara.
Hey, mpenzi mtazamaji, ni maoni mazuri ya Pastor Moss pale. Tunawashukuru sana kwa sababu nyinyi pia ni watu wa maana lea kututegea kama Mash Media Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea kututazama, asanteni sana kwa muda wenyu. Ulizeni maswali kwa sababu Pastor Moss ako healing. Okay, wacha tukue open kwa sababu tuko kwa nyumba ya Baba, nyumba ya Mungu.
Yes.
Wakati tulikuwa tunapatana na Faith na nje followers TikTok tungepata maua mazuri, lakini sasa tumeoana na Esther.
Yes.
Esther akiona nimepigwa picha na Njeri na nichelewe hiyo siku kinaumana. In other words, namaanisha nini? Freedom ya mwanaume ama the lady ama mwanaume na ama mwanamke ako na marafiki wa the opposite gender. Na si kumaanisha ukiwa na marafiki wa the opposite gender ni kumaanisha you are just messing up. Hapana. You need these friends. Ama Pastor Moss niko wrong? Okay. Ukioa unahitaji marafiki wa kike.
You need them.
Sasa tutaoperate aje sasa na hawa ambao wako na ka feeling? Zungumzie hiyo, Pastor Moss.
Kwanza unajua mahali pale tulikuwa tumequote in the Bible inasema when you leave your mother and your father and forsake all others. That's what the Bible says. Forsaking all others, meaning priority of intimacy is to your wife now, not anybody else. Number two, men and women must learn to understand that the fact that I'm married to you does not mean I have become all of a sudden a piece of wood. No, there's a social part of my life. My wife found me. Our other female friends should tell you that they were there. They were there, but I chose you.
So bado wako.
The friends are there. By friends, I mean, get me well, because you may be twisted to mean that about but I mean, the friends that I had doesn't mean I killed them. Though there is what now I need to prioritize my wife now. In a sense that, for example, you have never taken a selfie with your wife, but sasa uko na Jane umepiga selfie, umepost, lakini ya wife hujaipost. Sasa ataanza kufeel like so ati inamuuma.
Na si kumkalia.
Si ati si kumkalia. Kwetu kwanza ni is a house of freedom.
Freedom.
Yes. Si kumkalia, but ile tu you really need to mature. The fact that I took a selfie with someone does not mean there's something going on.
Yes, that's what I want. Mbona hii inamuuma nikipiga na ni post na hatuna kitu chochote?
Is that we are not trustworthy. Yani ushafanya huyu mtu hakuna kitu tunakuko naye, wakikufuatilia message wakapata mmeexchange vitu hapo kadhaa. Sasa that's why akona wanasema oh, so after Jane
Wewe wacha nikutumie wewe ke na wewe ni mwanaume, zungumza kama is your wife your friend?
them, they are my friends. My wife is my friend, the friend number one.
Lakini unaweza kuwa na rafiki wa kike.
I have friends, yes, friends who are female for different reasons. You may have, for example, I have a friend, she's from Nairobi. She's this lady endowed with business ideas. My wife knows her. But ye kukusuggestia ideas of business, anakuanga kosa. She's my friend. We can talk. We nothing beyond there. Yes.
Mpenzi mtazamaji, nafikiria director wetu Mash atatupea kipindi kingine siku ingine tuzungumze mambo haya. Naona wetu Finesse Hopkins Hospital wamefanya kazi ambayo iko safi kabisa, itakuwa ni makosa nisipowatambua. Lakini Pastor Moss, umesema nisipige picha na Joy Na Esther huwa sipigi naye. You should understand, Pastor Moss. This mimi ukinipost nijipate kwa Facebook tutakosana. Lakini mimi napenda kupost picha nikikula, nipigwe picha, director pale akitupiga picha na Pastor Moss tuiweke pale kwenye mtandao, lakini mke wangu hataki vile. So I choose pia yeye kuna mambo anafanya huko nje yenye mimi sifuatilii. Do you think differences ya sijui tutazitaje, kuna ile utofauti wa mke wako anapenda maji, mimi napenda soda. So do you think pia hiyo inaniruhusu niende nitafute pale nje kidogo?
One of the greatest mistakes that I did when I got married was trying to change my wife. It was a mistake. And I think that's what many people do. They want to marriage.
That's the freedom.
That is the freedom I'm talking about, individualism. You understand? That you came to, you, but it's for the good of the marriage. But because I'm not vocal, I'm trying to tell you, I don't like, no, you do, the fact that you don't talk doesn't mean I should not talk. That's who I am.
Despite you don't like selfie, does not mean ya kwamba mimi
Yes, it doesn't, yeah. Like my wife doesn't, even if I go, like maybe the people want to take a selfie, I will do take a selfie with them. But sasa yeye hapendi picha. Hapendi picha.
Na wewe unapenda.
So, na sasa the fact that mimi napenda, she's not offended the fact that mimi nachukua picha na watu because she knows I love photos. She doesn't. You understand? So haifai kumuuma because I respect her individualism despite the fact that we are in marriage.
Kabisa. So mpenzi mtazamaji, nakushukuru. Swali la mwisho ambalo Pastor Moss atatujibu baadaye hapa, tutaweza kulizungumzia pale. Nafikiria litakuwa la mwisho isipokuwa director ikiwa atatupa muda ama tupatane tena kwenye video ingine.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho tunasema ni traditions. Tusidanganyane. Sisi tuko ndani ya traditions. Kuna wale wako kwa vimila ya pale, kwa milima pale, miti, the caves. Kuna wale wako kwa dini tofauti tofauti. Kuna culture ambayo sisi tunaamini, samahani, wacha nisquote, haiko Kenya. Wanaamini kina dada ni watoto. There are cultures ambao hata ukipata mke nyumbani wanasema hayuko, ni watoto wako pale. But we have to be in marriage. Kuna watu wanaamini mke lazima apike. Hata kama ananyonyesha pale, kazi ya jikoni ni ya mwanamke. So huyu mwanamke anakosa ile freedom. So does the culture, religion, etc inapunguza freedom ya kina dada pale tunapokaribia kumaliza freedom kwa sababu ya culture ambayo sisi ni Waafrika, usiwezi ingia jikoni. Lakini kwa mahoteli hapa, Pastor Moss, naona wazee wanapika. Is it right?
I think culture ime to impact in a way. I married a lady from Embu. And in Embu, they don't eat ugali sana kama huku kwetu. Mimi lunch nataka ugali, supper nataka ugali. So when my wife came, she didn't know how to cook ugali. So I had to take it upon myself to teach her how to cook ugali. But imagine ningekaa place ya kusema like so religion sometimes inatu affect in a way that it impairs the beauty of marriage. Beauty of marriage. I love it. Sometimes I love it when a man goes to the kitchen and cook. Cooking saute. My wife didn't know how to cook saute, and she didn't know how to prepare fish. So I used to teach her how to prepare fish and saute. But she didn't know. I must be able to, for the sake of building a marriage, be able to compromise on a way that usikuwe na misimamo mikali. Misimamo mikali utapoteza mke ama upoteze mume. You must be able to compromise despite the fact that wanasema ati sisi when we were growing up, in fact, kwetu tuko na wasichana karibu wanne and we are two boys. So boys, we were prohibited never to do that kasumba ya kwamba, oh, said the kitchen is not for ladies, even men can go there and cook. Very important.
Naam. Nataka nirudishe mpenzi mtazamaji kwa Pastor Moss atupe the last words zake kulingana na jinsi ambavyo show ya leo imekuwa. Tupe maoni yako concerning na marriage, na kama pia unapanga siku moja unatuita hapa pia tulearn zaidi. Kwa hivyo kamera yako ni ile, iangalie pale, zungumzia watu ambao ni kina sisi ambao tunaona like marriage ni institution ambayo ni jela ndogo.
Yes. I thank on different subjects. I've been watching the programs and I must really applaud you people for the good work that you're doing. The subject of marriage, you must and practices that you have acquired from your background, because they are the reasons why sometimes we lose our marriages, because we are insisting on what I saw my mother doing, what I saw my father doing. My mom was a wife beater. So he's like, don't beat your wife. So wherever you are, learn to compromise, learn to take your partner as Your partner, not a lesser person. It's your partner. A person you share a bed should be respected. You share, huyu mtu anaweza chukua kisu usiku na akukate shingo na akumalize. So imagine if you treat her badly, one night achukue kisu aseme, yani mimi naweza kupikia ugali na usikule. Akushike shingo hapa akukate, utafanya nini? Utaambia nini watu? So it is good that you learn to appreciate one another. That is the person, we were somewhere, a pastor was preaching that, how can you beat your wife and she's going to cook for you? Huyu akiweka rat and rat kwa chakula, so unaweza ukaisha, my brother. So respect your wife, she's your partner and she's not your maid. She's your partner. Your husband is not your...
Naam.
Yes.
Pastor Moss, pole sana kukurudishia tena.
Yes. Yes.
Producer wangu ananiuliza, mimi ni Muislamu, nimeoa Mkristo na marriage inapunguza freedom. Mimi nina freedom ya kula nguruwe. Mke wangu ni Muislamu, ana freedom ya dini.
Okay. I think nilisema in the beginning that when people are going to get married, we have a period of knowing one another, a period of dating and mi naaminingi hiyo ni kama una negotiate. You're asking someone, would you buy this or would you not? So among the things that we are negotiating about is number one, religion. Number two, our practices. Now, know that nguruwe inaweza let you ask yourself, am I willing? Can I buy this? If not, stop it. If yes, go ahead. It's good to date, know someone, ask questions. Watu vile wakifall in love waulizange maswali. But when you fall in love, ask questions. Mi nakulanga nguruwe, wewe hukulangi. Please ulizanga maswali, usi fall in love na masikio na macho na uulize maswali. Nguruwe itakutoa kwa ndoa.
Naam, mpenzi mtazamaji, asanteni sana kwa kuendelea kutegea Mash Media Kenya. Pastor Moss tutakuja tuzungumze na yeye atuambie as a Christian inaruhusiwa kudate kwa sababu tunapigwa sana. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuendelea kututegea. Kwanza nishukuru staff ya watembelee pale wakushughulikie. Ningependa pia kuwashukuru nyinyi sana ambao mnatutazama. Pastor Moss, kuchukua time yako kuwa hapa Mash Media Kenya si jambo la kawaida, na hapa umetuhost, tunakushukuru sana on behalf of the team. Director wangu Mash, producer Mnoko ambaye amefanya kazi mzuri hadi kwa mitambo, asante sana. Nimekuwa wako Ikua Hosea. Next time Pastor Moss akitupa time tutaweza kuzungumzia mambo haya, kwa sababu mada imekuwa ni marriage, imekuwa ni jela. So tutaendelea next time tuone kama tutatoaje watu ndani ya jela.